Nashukuru Mungu
Osechiwo thuolo machalo kama godiochieng'.
ambaye ameleta nafasi kama hii mchana.
An kod adier ni kaka wan ka,
Nina uhakika jinsi tuko hapa,
wasewinjo kaka Nyasaye osewuoyo kodwa chakre nyaka ne wadonji.
tumesikia jinsi Mungu ameongea tangu tuingie hapa.
Amen. Wasewinjo kaka Nyasaye wuoyo kodwa
Tumesikia nini Mungu akinena nasi
chakre nyaka ne wadonji e ot ka.
kuanzia tulipoingia hapa.
Asewinjo kowuoyo kod jo youth,
Nimesikia akiongea na Wayuda,
kendo awinjo kowuoyo kodwa bende e puonj,
nilisikia akiongea na sisi katika mafundisho.
kendo nawinjo be kolimowa nyaka e dendo.
Nilisikia akitembelea katika kutukuza,
Neno bende awinjo ka Nyasaye, awinjo ka Nyasaye wuoyo kodwa.
hata kwa ushuhuda pia nimesikia. Nimesikia Mungu akinena nasi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chunya mor kod okinyi e mbele Nyasachwa,
Moyo wangu umefurahi asubuhi mbele ya Mungu wetu.
nikech ang'eyo ni en Nyasaye manyalo weche duto.
Najua Mungu anaweza yote.
Ne en dwaro mare,
Kama ni mapenzi yake,
ne en dwaro mare
ilikuwa mapenzi yake
mondo mi wayudre kaka kawuono,
ili tupatikane hapa leo,
kendo mondo mi wapuonjre wachne kawuono.
ili tufundishane neno lake leo.
To agone Nyasaye erokamano osechunga
Namshukuru Mungu ule amesimamisha hapa
mar mondo oyal wachne kakalo kuoma.
ili nihubiri neno lake.
Ochunga mondo oyal wachne kakalo kuoma.
Ni amenisimamisha nihubiri neno lake kupitia kwake.
Omiyo agone erokamano
Ndio sababu namshukuru,
niwach ang'eyo
sababu najua
ni en kod gima oseiko
kuna kitu ameandaa
mar mondo mi joge mobet piny.
ili apatie watu wake.
Awinjo ka japuonj ne puonjo
Nimesikia mwalimu akifundisha,
to ochopo kamoro mowacho ni ber rito kuom wach mar Nyasaye.
amefika mahali ni uzuri kusubiri kwa neno la Mungu.
To namako kanyo.
Nikashika hapo.
Omiyo seche ma pastor wuoyo koda,
Saa zile mchungaji ameongea,
openja ni to ing'e ni idhi lamo kodwa Nyasaye?
wewe umeenda kuomba Mungu?
Anyise ni ok ang'eyo.
Sijui.
To chunya ochako chandre.
Moyo wangu ukaanza kusumbuka.
To wach mane madachung' godo Nyasaye?
Neno gani nitasimama nayo Mungu?
To aduogo aparo
Nikakurudi nikakumbuka
kuom rito mane japuonj otieko go cha.
kusubiri neno la Mungu.
Kuom rito wach Nyasaye mane japuonj otieko godo cha.
Kusubiri neno la Mungu ile nilisikia.
To kanyo ema wacho nadwa chako go.
Hapo ndio nikasema nitaanza nayo.
Mondo mi Nyasaye odhi kodwa kaka dwache obedo.
Ni Mungu aende nasi mapenzi, jinsi mapenzi yake inafaa.
Wabiro lame kaka en emodwaro mondo walame.
Tutamuomba jinsi vile anataka tumuombe.
Samoro onyalo yale kokalo kuoma,
Saa ingine ataweza kuhubiri kutoka kwangu,
to samoro bende onyalo puonje kokalo kuoma.
saa ingine anaweza fundisha kutoka kwangu.
Duto te en dwaro mar Nyasachwa.
Yote ni mapenzi ya Mungu.
Lengo en mondo wagone Nyasaye erokamano
Lengo ni ili tumshukuru Mungu,
kendo mondo wami warruok duong'.
ili tupatie wokovu utukufu.
Wabiro somo kuom Muma,
Tutasoma katika Biblia
Muma mar Ruodhi mokwongo,
hiki kitabu cha
Ruodhi mokwongo
Wafalme wa Kwanza
2
2
matindo 4.
ile ndogo 4.
Wachak kod kanyo.
Tuanzie na hapo.
Wabiro somo moko ka wadhi
Tutasoma zingine tukienda,
mondo wawinj dwaro mar Nyasaye.
ili tusikie na mapenzi ya Mungu.
Ruodhi mokwongo
Wafalme wa Kwanza
2 matindo 4.
2 ndogo 4.
Ka ng'ato oyudo, jakwath somna Mumbino ma winjo kaber.
Mchungaji, tusomee hiyo Biblia yako.
Amen. Amen.
Mondo Jehova osir wachne mosewacho kuoma niya, ka nyithindi oritore kuom yoregi, ka giwuotho e nyima gadier gi chuny duto kendo gi parogi duto, ok nirem
Amen. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ni ka nyithindi oritore,
Biblia inasema watoto wako wakijilinda,
ritruok
kujilinda,
ma ng'ato nyalo ritre godo
ili mtu anaweza kujilinda
mondo mi oyud gimoro.
ili apate kitu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'eyo ni nitiere ritruok ma ng'ato nyalo ritre godo mondo orit wach mar Nyasaye.
Unajua kuna kujilinda, mtu anaweza kujilinda ili alinde neno la Mungu.
Kendo onyalo ritre mar mondo orit gima ber ma samoro oyudo.
Anaweza kujilinda ili alinde ile kitu mzuri alipata.
Kama wabede ni wan kod wach mar Nyasaye.
Hapa tumeketi tuko na neno la Mungu.
To Muma ma wasomo wacho ni ka nyithindi oritore
Biblia tumesoma watoto wako wakijilinda,
kendo ka gibet kare,
wakikaa pazuri,
to ok nokosre moro man bede kom duong'.
hakuna yule atakosekana, yule ataishi katika kiti ya utukufu.
Wawuoye kuom gima ng'ato nyalo yudo korito gima ber moyudo.
Tunaongea ile kitu mtu anaweza pata akilinda ile kitu mzuri alipata.
Nitie gima ber ma ng'ato nyalo yudo to samoro onyalo koso rite.
Kuna kitu mzuri mtu anaweza pata lakini anaweza kosa kuilinda.
Kendo nitie gima ber ma ng'ato nyalo yudo to onyalo koso gino kokia ritre.
Kuna kitu mzuri anaweza pata anaweza kosa kuipata kama hajui kuilinda.
Muma ma wawuoye owacho ni ka giritore, to owinjo bed ni waritore mondo mi warit wach mar Nyasaye.
Biblia ile tunaongea, wanasema wakijilinda, inafaa tujilinde ili tulinde neno la Mungu.
Ing'e wach mar Nyasaye en rite tek to rite yot.
Unajua neno la Mungu kuilinda ni ngumu, kuilinda ni rahisi.
Ka ng'ato yie kod wach mar Nyasachwa, to rito wach mar Nyasaye bedo ne mayot.
Mtu akikubali na neno la Mungu wetu, kuilinda inaweza kuwa rahisi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To ng'at ma ok oyie ema rite nyalo bedo ne matek.
Ule mtu hajaamini, yule kuilinda inaweza kuwa ngumu.
Wach otemo rito gima ok oyie kuome.
Anajaribu kulinda ile kitu hakuamini.
To ng'ama oyie kuome rito gima oyie kuome,
Ule ameamini analinda ile kitu aliamini.
to rito bedo ne mayot.
Kuilinda inakuwa rahisi.
Aeto bang'e to yudo pok mare.
Baadaye anapata zawadi yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie joma oserito wach mar Nyasaye.
Kuna wale wamelinda neno la Mungu.
Kendo rito wach mar Nyasaye no osemiyo giyudo gik mabeyo.
Kuilinda neno la Mungu imepata wakapata vitu vizuri.
Kendo osemiyo giseyudo gik mane gidwaro.
Wakapata zile vitu walikuwa wanataka.
Kendo osemiyo wuoth osebedo nigi mayot.
Ikapata safari ikakuwa rahisi.
Kendo osemiyo singruoge mane osingnegi osechopo kare.
Ikafanya ahadi waliahidiwa ikakuwa rahisi.
To nitie joma rito osetamo, omiyo chopo gik mabeyo bende osetamogi.
Kuna wale kuilinda imewashinda. Kufikia vitu vizuri imewashinda.
Niwach ok gisebedo ka giritore.
Hawajakuwa wakijilinda.
Ma Muma wacho ni ka nyithindi obedo koritore,
Biblia inasema watoto wako wakibaki wakijilinda,
to ok nokosre manobed e kom duong'.
hakutakosekana ule ataishi katika kiti ya utukufu.
Nyiso ni ritruok kelo duong',
Inamaanisha kujilinda inaleta utukufu.
kendo ritruok kelo lokruok, kendo ritruok kelo ber, kendo ritruok onge ywago ang'e.
Kujilinda inaleta mabadiliko. Kujilinda inaleta uzuri. Kujilinda hakuna kulia baadaye.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie joma osekoso rito to oseywago ang'e.
Kuna wale wamekosa kulinda wakalia majuto.
To nitie joma oserito moseneno ber.
Kuna wale wamelinda wakaona uzuri.
Kawuono kod okinyi, kata kawuono kod odiechieng', Muma wacho ni korito to ok nokosre manobed e kom duong'.
Leo na asubuhi, hata leo mchana, wanasema mkilinda hakutakosekana ule ataishi katika kiti ya utukufu.
Nyiso ni nitiere kom duong' morito jomorito.
Kuna kiti ya utukufu imeongozea wale wameongoza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Joma onge kod haraka, joma ok ring aringa ng'wech makia giringo ang'o, joma ok dhi adhiya ni ji dhi kod group, joma ok ring aringa ni ji ringo.
Wale wana haraka, wale wakimbii tu mbio wajui wanaenda wapi. Watu waendi ati na umati, watu wakimbia ati watu wanakimbia.
Nitie ng'ama ringo kong'eyo gimodwaro, kendo nitie ng'ama ringo kong'eyo kaka odwa mondo oyomb ng'wech,
Kuna wale ule anakimbia akijua kile anataka. Kuna mtu anakimbia akitaka kushinda vita.
to nitie ng'ama rito kong'eyo gimodwaro.
Kuna mtu anangojea akijua kile anataka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e nitie jomoko ma wan go ma gin gina gina kanyo, to ok ong'eyo ni wach mar Nyasaye ni to odwaro ang'ono kuome.
Kuna wengine tuko nao wako tu hapo tu, wajui neno la Mungu, anataka nini huko.
Ting'e ni bet e wach mar Nyasaye nitiere kod gimokelo, kendo nitiere msaada miyudo, nitiere msara kuom wachni, to msara no ok bi abiya ka ok iyie birito.
Unajua kuketi katika neno la Mungu kuna kitu inaleta, kuna msaada unapata, kuna msaada unapata hapo. Hiyo msaada ikuji tu kwa kuwa hujakubali kulinda.
Emomiyo Muma wacho niya, ni ka nyithindi orito to gibiro bedo gi kom duong'.
Hiyo ndio Biblia inasema kama watoto wako wamelinda, watakuwa katika kiti ya utukufu.
Kawuono kod okinyi nitiere ng'at Manyalo rito.
Leo na asubuhi Kuna mtu anaweza ngojea, kuna mtu amelinda, kuna mtu anataka kungojea.
Kata nitiere ng'at moserito. Kata nitiere ng'at madwa rito. To chunya ne gombo mondo awachni ni kuom timo kinda mari mibiro timo kirito, nitiere msara miyudo.
Moyo wangu nataka kukuambia, kwa bidii yako utaongojea kulinda, kuna msara utapata.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitiere msara mibiro yudo.
Kuna msara utapata.
Nikech nitiere jomoko mosedwaro msara mapiyo piyo.
Kuna wengine wanataka msara ya haraka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To rito wach mar Nyasaye tek.
Kulinda neno la Mungu ni ngumu.
Rito muma mar Nyasaye tek.
Kulinda Biblia ya Mungu ni ngumu.
Nikech nitie nyaka joma nosetere lwetgi.
Kuna watu walienda mbele yao,
Ma lwet gino nohinyo Yesu opaki.
hiyo kitu ikawaumiza.
Chieng' manoting'e kogole, ka Daudi gi noting'e, Yesu opaki.
Siku ile alibebwa akitolewa, kama Daudi alibeba, wakakutana na Uzia, akajaribu kupeleka mkono.
To giromo gi Uzia, Yesu opaki. Motemo tere lwete. Chieng'o nogo, ne gineno gima gino notimo.
Hiyo siku waliona ile kitu iliyofanya, wakasema hii kitu ni mbaya, tuipeleka kwa Obed-Edom.
Mane giwacho ni gini rach. Waweye dala kobedo dong' ka Yesu opaki. Sama noweye kacha, nochako kelo lokruok kacha.
Kwa wakati iliwachwa hapo, ilianza kuleta mabadiliko kwa kina Obed-Edom.
Niwach joko bedo dong' norito gino, Yesu opaki.
Walilinda hiyo kitu. Bwana asifiwe.
Ok ne ging'eye, to ne girite.
Hawakukuwa naijua, walilinda.
Ne giwacho ni gima owe kani.
Anasema kitu imewachwa hapa,
Kwawinjo ni onego ng'ati wang'ayo kacha.
ikikuja iliua mtu pale kwa njia.
Omiyo wadwa luoro gini, Yesu opaki.
Tunataka kuiogopa, tunataka kuiogopa, tunataka kwenda nao, tunataka kwenda nao mbio, tunataka kuweka ikae hapa kwetu, tunataka kuona ikifanya kazi hapa, tunataka kuona ile kitu inafanya.
Wadwa luoro gini. Ok wadwa dhi kode gi ng'wech. Wadwa nene kaka obet e dalawa. Wadwa nene kaka otiyo e dalawa ka. Wadwa nene gima obiro timo. Gini nonego Uzia.
Hiyo kitu iliua Uzia, imeingia hapa kwetu.
To gini odonjo dalawa ka. Gini gima kwero.
Hii kitu ni mbaya, hii kitu kama hivyo hatutaifukuza, tunaiwacha tu hapo.
Lakini kata kamano, ok wabi riembo gini, wadwa weye aweya ka. Yesu opaki.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Ne giweye aweya kanyo, ok gimule, lakini gikete kama ber.
Waliwacha tu hapo, hawakuiguza, waliweka pazuri,
Bang'e gini nochako kelo lokruok.
ikaanza kuleta mabadiliko.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gini nochako kelo lokruok.
Ikaanza kuleta mabadiliko.
To lokruok mane gini kelo, nomiyo joma nowe gino, noneno gino, ka gipenjore, ang'o matimore kacha?
Hiyo mabadiliko, hiyo kitu ilikuwa inaleta, ilipata wale waliiwacha, waliona hiyo kitu, wakajiuliza nini inafanyika pale.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge nitie kata joma nosewewa?
Kuna watu walituacha,
Ka samoro giwacho ni iwa karach.
wakasema hapa kwetu ni mbaya,
Ka samoro giparo ni kanisa ni rach.
wakasema hii kanisa ni mbaya.
To kata kamano, ka gichung' kocha, to ne gichako neno gima timore.
Hata kama ni hivyo, wakisimama huko wakaanza kuona vile inafanyika.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Giwacho ni hapana, wadwa dok omo girwa.
Wakasema hapana, tunataka kurudi kuchukua vitu zetu, tunataka kurudi kuona vitu zetu.
Ne giduogo omo girgi. Yesu opaki. Ne gidok omo gicha.
Walirudi kuchukua hiyo kitu kwa vile kwa Obed-Edom, wakarudi nao kwao.
Obedo dong' kachacha. Ma gidok godo korgi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Niwach gineno gimotimo.
Wakiona ile kitu imefanya.
Nitie rito Nyasaye minyalo rito godo Nyasaye.
Kuna kulinda Mungu, unaweza ngojea Mungu.
Kiloso chunyi mondo ine gima Nyasaye timo.
Ukitengeneza moyo wako utaona Mungu anafanya nini.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yie gino notimre ka Solomon ne ruoth.
Hiyo kitu isimamiza kwa Solomon mfalme.
To sama Solomon ne ruoth,
Sasa ile Solomon alikuwa mfalme,
to nomiyo nochopo chieng' moro manowinjo bed Abiathar.
ikafika siku nyingine
Yesu opaki.
ikafanya Abiathar.
Abiathar mane jating' ndai mar Daudi.
Abiathar alikuwa anabeba mizigo ya Daudi ya Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Abiathar ne jating' ndai mar Daudi.
Abiathar alikuwa anabebea Daudi mzigo.
To nochopo kama ne Abiathar owinjo ni thoe.
Ilifika wakati Abiathar alikuwa anastahili akufe.
To ne Abiathar ne ok otho.
Abiathar hakukufa.
Gimomiyo ne ok otho, wabro somo ruodhi mwasomono, kama wasomono.
Kwa nini hakukufa? Tutasoma hiyo ufalme hiyo tumesoma.
Kama wasomono, matindo 26.
Hapo tulisoma. Ndio 37.
Mondo winj ane gimomiyo Abiathar ne ok otho.
Kwa nini Abiathar hakufa?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wawuoyo kuom rito Nyasaye ma ng'ato nyalo rito to ok ong'eyo norito.
Tunaongojea kulinda Mungu. Anaweza linda akijua kama juu anaongojea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Awinjo ka nyathi matin timo neno.
Nikapona kusikia mtoto mdogo akifanya ushuhuda.
Owacho ni nowinjo kitimo neno.
Akasikia kuna akifanya ushuhuda.
Ne en nowinjo bed notho. Yesu opaki.
Na ilikuwa inastahili akufe kama bado ni mdogo.
Kapod notin. Ka mama gi ne miye nyuka.
Kwa alikuwa anapewa uji.
To kata kamano, ne ok otho.
Hata kama ni hivyo hakufa.
Niwach ang'o?
Kwa sababu gani?
Nitiere Nyasaye moro mane pod opande mondo mi ochop oting' neno.
Kuna Mungu fulani alikuwa amemficha ili afanye ushuhuda siku kama ya leo, abadilishe mwanarika mwingine, kama mvazi yake ifunguki wokovu, apunguze mwana mwingine, kama tumbo yake ilikuwa imerudi chini.
Odiochieng' machalo kaka kawuono, mondo olokie jayuth moro ma samoro pache ne ok par warruok. Olokie dhako moro ma samoro ne yie ne osedok piny. Muma wacho nang'o?
Inasemaje?
Matindo 26.
Ndogo 26.
Kendo Abiathar ruoth nowacho niya ni Abiathar jadolo, "Dhi Anathoth kar puotheni, nikech owinjore itho, to ok ananegi e ndaloni, nikech niting'o ark mar Jehova e nyim Daudi
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nonyise ni owinjo bed notho.
Aliambiwa anastahili akufe.
To wachno ok ang' notho niwach noting'o ark ne Daudi.
Hata kufa. Sababu alibeba ark kwa Daudi.
Yesu opaki. Nitiere rito ma ng'ato nyalo rito ma kochopo kama tek to wach mar Nyasaye manorito gochone kendo kalo kode.
Kuna kulinda. Mtu anaweza linda. Ikifika mahali pagumu, ile neno la Mungu alilinda. Inampigania tena inapita naye.
Nowinjo bed ni Abiathar tho, to kata kamano ne ok otho.
Ilikuwa inastahili Abiathari akufe. Sasa huyu hakukufa.
Kendo ruoth nowachone ni in dog adoga.
Mfalme alisema, wewe rudi tu.
Gimomiyo odok dwach ang'o?
Kwa nini anarudi?
To manosewacho notho cha, koro ok odhi tho niwach noting'o ndai, noting'o ark mar Jehova, norito wach mar Jehova, norito wach mar Nyasaye, nowinjo wach man kare.
Saili alisema anakufa. Sasa hatakufa. Sababu alibeba mzigo. Alibeba haki ya Mungu. Alilinda neno la Mungu. Alilinda neno la Mungu. Alisikia neno la Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Rito nitiere kod msara ma ng'ato yude.
Kulinda kuna msaada mtu anapata.
Bedo kod kwe kirito kuom Nyasaye.
Kuwa na amani. Ukingojea kwa Mungu.
Nyasaye miselamo.
Mungu yule umeomba.
Ing'eyo ni nitiere gimoro mar riembowaga.
Kuna kitu inatukimbiza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech ng'ato wacho an koro kosewara, to koro an koro gimodong'ne ni koro mondo achak yudo gik mabeyo ma koro Nyasaye nosingonwa.
Mimi nikishaokoka, kile kitu imebaki nipate, unaweza kupata vitu vizuri ile Mungu alituahidia.
To mae ema notimre nyaka jo-Israel.
Hii lilifanyikia Wanaisraeli.
Sama nogolgi ma koro gichako romo kod tembe.
Walitolewa wakakutana na majaribu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato okonyno owadwa. Yesu opaki. Sama gichako romo kod tembe.
Walipokutana na majaribu,
So sama giromo kod tembe, to chunygi paro
vile walikutana na majaribu,
Moyo wao inawazia,
ni donge nosingnwa ni wadhi yudo gik mabeyo.
tuliahidiwa tutapata vitu mazuri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mae kaka bende wan.
Hivyo ndivyo tulivyo, manake tulihubiriwa kasema tukiokolewa tutapata vitu mazuri.
Nikech noseyalnwa. Kiwachonwa ni kowarwa to wadhi yudo gik mabeyo. Koro pachwa paronwa mana ni gik mabeyo go yudre ayuda sama osewarwa.
Mawazo yetu naona hiyo vitu mazuri inapatikana kwa upesi.
Nitiere rito.
Kuna kusubiri, kuna mtu lazima tengenezwe, lazima upitishwe kwa moto, lazima upitiwe kwa maji, upitishiwe mahali kwa jua.
Nitiere mondo olos ng'ato. Nitiere mondo okal kodi e mach. Nitiere mondo okal kodi e lot. Nitiere mondo okal kodi e chieng'. Nitiere mondo okal kodi e koyo.
Kuna jinsi upitishiwe mahali pagumu, upatishiwe katika magonjwa.
Nitiere mondo okal kodi e tuo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mondo yaka ng'e ni to bende oromogo.
Ndipo ujulikane. Je, umetoshea?
Bende owinjore.
Je, anastahili?
Bende oselose moromo.
Je, ametengenezwa ya kutosha?
Idwaro ni sechego tireso chunyi kendo iritori.
Wakati huo unaandaliwa moyo, tena unajilinda, ukilinda neno uliyopokea ili upate mshahara.
Kirito gima ber miyudo mondo iyud msara. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama wadhi tich, nitie joma ondik end month.
Wakati tunaenda kazini, kuna wale wameandishwa mwezi mwezi, anajua atalipwa mwezi tarehe 10, analinda akisubiri hiyo tarehe.
En ong'e ni bochule tarik 10. Otiyo korito tijno. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma kodhi tich saa 1 okinyi, kaka ne giwinjore gi wuon tich, ni tija ka idonjo saa 1 iwang'e.
Akienda kazini asubuhi, jinsi waliagiana na bosi, wakiingia saa 1 kamili, amelinda hiyo saa.
Orito tijno. Madwa ni saa 1 osedonjo.
Saa 1 amefika, anajua baadaye tarehe 10 atapata mshahara.
To ong'eyo ni bang'e to tarik 10 to oboyudo msara. Orito tijeno.
Analinda hiyo kazi, analinda kabisa.
Kendo orite kabisa. To kar warruok ka, to rito tamowa.
Lakini kwa wokovu kulinda imetushinda.
Wadwaro ng'wech. Yesu opaki.
Tunataka mbio,
Koro wadhi kod warruok moro mopa.
tunaenda kwa ile wokovu ya mbio.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe, ambayo inataka tu kile anapokea, lakini ya kutoa hataki.
Warruok madwaro mana moyudo. To mogolo to ok odwar. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Warruok mok nyal kwer.
Wokovu ambao ikatazwi, wokovu ambao haijui kujilinda, hakuna subira.
Warruok makia ritruok. Warruok maonge patience. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En aena warruok ma en ng'wech.
Ni wokovu ya mbio, ni kama mwizo mbio.
Ochalo 100 meters. Abiathar norito ka en e mbele Daudi.
Abiathari alisubiri akiwa na Daudi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chieng' ma Abiathar ma Daudi ne dwa lamo Nyasaye,
Wakati Daudi alikuwa anataka kuomba Mungu, Abiathari ndiye akapoita, akasema, Abiathari nipo ephod, ili aende nao mbele za Mungu, ili aongee na Mungu.
Abiathar ema oduogo. Towacho ni Abiathar miya efod. Yesu opaki. Mondo odhigo e mbele Nyasaye. Mondo owuo kod Nyasaye. Abiathar ne timore nono.
Abiathari alikuwa ananyenyekea, hata kama Daudi alikuwa kiasi gani, kile Daudi amesema ndiye anatendwa.
Ma kata ne bed ni Daudi chal nade, to gima Daudi owacho emotimo. Kendo kata joma ne tiyo kod Daudi, samoro ne ok ng'eyo Abiathar.
Hata wale walikuwa wanafanya kazi za Daudi pengine hawakumjua Abiathari, lakini kunaye Mungu ambaye alikuwa anatazama Abiathari.
To kata kamano, nitiere Nyasaye moro mane neno Abiathar. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie Nyasaye manyalo neni.
Kuna Mungu ambaye anakutazama unapomsubiri kwake ili ufike kwa mshahara ambao Mungu anasema watoto wako wakijilinda, wajilinde kwa neno la Mungu, hakutakosekana mfalme.
Kirito kuom Nyasaye mondo mi ichop kuom msara ma Nyasaye wacho niya, ni ka nyithindi oritore kendo giritore kuom wachna, to ok nokosre mano bende kom duong'. Waduto te wadwaro neno kom duong'.
Sisi wote tunataka hiyo ufalme, anataka tujilinde, manake sisi ndio wanawe Mungu, Inafaa tujilinde kwa Mungu ili tupate utukufu.
Tidwaro mondo waritre. Niwach wan e nyithi Nyasaye, to wan ema dwaro Waritre ni Nyasaye mondo wayud kom duong'. Ka Israel ochopo e dho Nam Makwar,
Israeli walipofika kwa bahari ya Shamu, wakaanza kumuuliza Musa, ulitutoa ili tukufe hapa?
gichako penjo Musa ni to nigolo mondo wabwa tho ka. Kawuono ng'ato nyalo penjre, nogola e raha manayudo piny kocha
Leo mtu anaweza jiuliza, nilitolewa katika raha ya ulimwengu ili nije hapa kanisani nianze kuteseka.
mondo abi e kanisa kae mondo achak sandra. Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Mano haraka mari mariembi.
Hiyo ni haraka ninakukimbiza.
Ikia rito kuom Nyasaye.
Ujui kulinda kwa Mungu, ujui kulinda kwa sauti ya Mungu.
Ikia rito kuom dwond Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Ma Samuel nowinjo sama iluonge, Yesu opaki.
Ambao Samueli alisikia wakati anaitwa, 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 anaenda kwa Eli,
Luonge luonge. Odhi ir Eli wuon gi. Openjo to in miluonga?
anauliza, Eli, wewe ndio umeniita?
Ikwere nano ok aluongi.
Anamwambia sijakuita.
Ochako dok kendo ichako iluonge.
Akarudi kulala, akaitwa, anasuitwa tena, anarudi tena.
Orito kendo ichako iluonge. Ochako dok, Yesu opaki. Bang'e tiwachone ni koro koluongi to wachne ni ari antie.
Baadaye nakwambia sasa akikuita tena, sema ndio hii niko hapa.
Yesu opaki. Ng'ato nyalo rito kuom wach mar Nyasaye mondo owinj gima Nyasaye wachone.
Mtu anaweza linda kwa neno ili asikie kile Mungu anamwambia.
Nitiere wach ma Nyasaye nyalo birogo mar mondo ochul ng'ato mshahara kuom rito miserito kuom Nyasachwa.
Kuna neno ambalo Mungu anaweza kuja nayo ili apate kulipa mtu kwa kulinda ambao umelinda nao neno.
Nitiere ber ma ng'ato yudo koketo chunye mar rito Nyasaye.
Kuna uzuri ambao mtu anapokea akiweka moyo kulinda Mungu.
Kawuono kod okinyi, in iwuoyo nang'o e chunyi?
Leo na mchana, wewe unaongea vipi moyoni?
Pachi nyisi nang'o e chunyi?
Nini nasema moyoni mwako?
Be ineno gima Nyasaye timo?
Je, unaona yale Mungu anatenda?
Be ineno kowinjo irit Nyasaye?
Unaona kama unapaswa kulinda?
Be ineno kowinjo imany Nyasaye?
Unaona unapaswa kumtafuta Mungu?
Be ineno kowinjo ibed kod ritruok mar mondo idhi yudie kom duong' mar Nyasachwa mosingo ni joma oritre kuome?
Unapaswa uwe na subira ili upate kufika kwa kiti cha enzi ambaye anaitia wanayosubiri.
Kawuono kod okinyi nitiere Nyasaye moro moseikore ni ng'ato, ng'ato moseiko chunye mowacho ni nitiere Nyasachwa manowara to wacho ni abed kod ritruok, abedie mos, awinjie wachne ma kata bed nakale mach tarito arita wach mar Nyasaye, ma kata bed nakale ber tarito arita wach mar Nyasaye, ma kata bed ni tek tarito arita wach mar Nyasaye.
Asubuhi ya leo kunayo Mungu ambaye yuko tayari, yule ameandaa moyo, amesema kuna Mungu ambaye aliyeniokoa. Anasema niwe na subira, nitulie, nisikie neno lake. Hata kama napitia kwa moto, nalinda neno. Hata napitia mazuri, nalinda tu neno la Mungu. Hata kama ni makumi, nalinda neno la Mungu.
Nitiere Nyasaye moro manyalo biro ni ng'ato, ng'at moserito wachne, ng'at moseneno kosebet kaka dhahabu.
Kunaye Mungu ambaye anatakuja kwa yule ambaye amesubiri, ambaye ameona, amekaa kama dhahabu.
Kata dhahabu bende itemo to kokalo koler koro iluonge ni dhahabu.
Hata dhahabu inajaribiwa, ikipita kama inang'aa, ndipo inaitwa dhahabu.
To tinde kawuono bedo dhahabu otamowa,
Na leo kukana kama dhahabu imetushinda, kupita moto imetushinda.
kalo mach otamowa, chunywa gombo mana mondo otimno, wan wagombo mana mondo wabed maber, wagombo mana kaka wadwaro mondo ema otimre.
Moyo wangu inataka kupokea, tunataka tuwe tu vizuri, tunataka tafutike kwa mapenzi yetu, na kuna jinsi Mungu anataka.
To nitiere kaka Nyasaye dwaro. Donji e dwaro mar Nyasaye mondo Nyasaye otimie kodi dwache, mondo ogolie chunyi kama chunyi odhi olalie cha.
Hebu ingia kwa mapenzi ya Mungu ili Mungu akufikishe kwa mapenzi yake, aweke moyo wako mahali moyo wako imepotea.
Jo-Israel chunygi nolal ma giloso nyaka nyiseche mag-gi, giloso nyaka nyaroya ma gichako lamo ka gineno ka Nyasachgi odeko.
Waisraeli moyo wao ilipotea, wakatengeneza miungu, wakatengeneza sanamu, wakaanza kuabudu. Wakati Mungu alikawia, pengine moyo wa mtu imechoka, kukuwa na subira ikamshinda, akatengeneza jambo lingine.
Samoro ng'ato chunye osedhi ma bedo kod ritruok osetame, mosedhi oloso wachne moro ma koneno ka tek to odhi ogone chonge piny, koneno ka tek to odhi openjo.
Akiona kama ni ngumu anaipigia magoti, akiona ni ngumu anauliza.
To wan kod Nyasaye mawacho ni mondo waritre
Na tuko na Mungu anasema kutuwe na subira,
mondo chieng' moro wayudie kom duong'.
ndiposa siku moja tupate kiti cha enzi.
Kom duong' ok wanyal yudo ka ok wabedo kod ritruok.
Hatuwezi pata utukufu kama tusipokuwa na subira.
Ritruok miritri godo, mirito godo wach mar Nyasaye, manene obedo do akado dong' e dalane to norito agno ba pogruok ochako neno.
Subira ambayo umekuwa nayo, ambayo umelinda nayo neno, ambayo Obed-Edom akilipowachwa kwake alilinda hilo, akaona tofauti.
Ing'e ni sama pogruok neno, koro eka nying Nyasaye bende yudo duong'.
Wakati mabadiliko yanakuja, ndipo jina la Mungu linapata utukufu.
To ka waneni nyoro kawuono pile ka pile, ok wane kidongo, to kare penjo be Nyasaye nowari.
Na tunapoona kila siku, hatuoni unapokuwa, tunauliza kama kweli uliokoka.
Inyalo timo neno, to neno mitimo en neno maonge kod dongruok.
Maanake unaweza fanya ushuhuda, na ushuhuda unayotenda ni ushuhuda ambayo hakuna kukua, ni ushuhuda mmoja ambao hakuna kukua.
En neno achiel ma bende wang'iyogo. Timore nikech ang'o?
Inatendeka kwa nini?
Ionge kod ritruok kata mana kuom nendi mitimono.
Hakuna kusubira. Hata kwa ushuhuda wako unasema inapita, hata wewe mwenyewe ikusaidie.
In iwachi awacha, okalo akala e dhogi, to kata iwuon ibende ok okonyi. Daudi chieng' moro oywak ne Nyasaye.
Daudi siku moja akamlilia Mungu,
Openjo Nyasaye, Nyasaye tin mabor kodwa nang'o?
anasema, Mungu, kwa nini uko mbali nasi?
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Mano wasomo e Zaburi 10.
Zaburi 10 Anauliza Mungu, kwa nini uko mbali nasi?
Kodwa nang'o? Mok inyal biro seche ma wan e chandruokni.
Kwa nini huwezi kuja wakati tuko kwa shida?
Gimomiyo Nyasaye nyalo bedo mabor kod ng'ato?
Mungu anaweza kuwa mbali na mtu kwa sababu Mungu mtu amekosa kusubiri, hajalinda neno la Mungu, bado anatenda mapenzi ya moyo wake, anatembea jinsi anavyotaka, anaongea jinsi anavyosikia, anasema jinsi mwenyewe anataka.
Nikech ng'ato koso ritruok. Pod ok orito wach mar Nyasaye. En pod otimo atima kaka chunye dwaro. En pod owuotho kaka dwache dwaro. En pod owuoyo awuoya kaka chunye nyise. En pod owacho awacha kaka en mong'eyo. To nitiere Nyasaye moro.
Kunaye Mungu ambaye anatuambia tukuwe na kujilinda ili siku moja tupate.
Nyasaye mawachonwa niya, ni wabed kod ritruok mondo mi chieng' moro wayudie kom duong'. Daudi penjo Nyasaye niya, in mabor kodwa nang'o?
Daudi anamuuliza, uko mbali nasi kwa nini?
Kawuono dhako nyalo penjo e chunye, to Nyasaye in mabor koda nang'o?
Leo mwanamke atajiuliza, Mungu, kwa nini uko mbali nami?
Adwaro mondo awach ne dhako kata dichuo, Nyasaye nitiere machiegni.
Nataka niambie mwanamke wa mwanaume, Mungu yuko karibu.
Chunye misetero mabor, emomiyo Nyasaye osebedo mabor kodi.
Moyo wako ndio umepeleka mbali, ndio maana Mungu amekuwa mbali nawe.
To kiduoko chunyi kuom Nyasachwa, to Nyasaye dhi timoni maber.
Ukirudisha moyo wako kwa Mungu, Mungu atakutendea wema.
Niwach en Nyasaye mawacho niya, gimoro amora mukwayo kuom nyinga, ubiro yudo.
Manake ni Mungu anasema, chochote mtakapoomba kwa kuomba mtapokea.
Gimoyaw e bwo piny, oyawe nyaka e polo malo.
Chochote imefunguliwa duniani imefunguliwa mbinguni.
Wan kod Nyasaye ma Daudi chieng' moro nowuoyo.
Tuko na Mungu ambao Daudi aliongea.
Ka wasomo Muma moro mogik, 119, matindo 92.
Tukisoma barua ya mwisho 119 mdogo 92, mchungaji atatusomea ambao atanibariki.
Akwayo mondo nyakwath isomna Mumano. Ibiro winjo ka Muma biro gwedha. Zaburi 119, matindo 92.
Zaburi 119 mstari wa 92 na jambo ambalo tutasoma ili tupate kushukuru Mungu.
Mane wach mwadwa somo mondo wagone Nyasachwa erokamano. Wawuoye kuom rito Nyasachwa mondo mi ng'ato oyud maber mar Nyasaye.
Tuongee kwa kulinda neno la Mungu ili tuone wema wa Mungu.
Wawuoye kuom rito Nyasachwa ma ng'ato nyalo rito godo Nyasaye.
Tulinde neno la Mungu ambao mtu analinda nao neno kwa kulinda utakatifu wa Mungu, ambao mtu analinda utakatifu apate mazuri kwa Mungu.
Wawuoye kuom rito ler ma ng'ato nyalo rito godo ler mar Nyasaye mondo oyudie gigo mabeyo mawuok kuom Nyasachwa. Nitiere gik mabeyo ma ng'ato nyalo yudo kuom Nyasaye,
Kuna vitu mazuri ambao mtu anaweza pata kwa Mungu,
to mana kirito wach mar Nyasaye,
na kama tu utalinda neno la Mungu, na kama mtatulia jinsi Mungu anataka.
mana kibet kaka Nyasaye dwaro. Nitie joma obet abeta,
Kuna jinsi watu wamekaa, amesema ameokoka, ajui kama anaenda, ajui kama anarudi, ajui mahali Mungu alimtoa, ajui kile Mungu anatenda naye, ako hapo tu.
en wacho ni oseware, ok ong'eyo nodhi, ok ong'eyo noduogo, okia kama Nyasaye nogole, okia gima Nyasaye timo kode, en anena kanyo ne nitie kanyo. To Muma wacho ni ka uritore to ok nokosre manobed e kom duong'.
Na Biblia linasema, na mtakapojilinda haitakosekana atakayekuwa mfalme na kulinda neno la Mungu, ambaye Abiathari alilinda
To rito wach mar Nyasaye ma Abiathar norito godo wach mar Nyasaye nokonye chieng' ma tho nochopo.
ilimkomboa wakati kifo ilifika.
Tho nyalo chopo e dhoodi, inyalo nindo e otanda mar midekre, tidong' ni koro to kama adong' godo ni adong' mana ni tho kende.
Kifo inaweza fika kwako, unaweza lala katika kitanda cha magonjwa, useme mahali nimefika, nimebaki kwa kifo tu.
To kata kamano Nyasaye kong'iyo dayarini to wacho ni isebedo maler e nyima, mana kaka Hezekia nobedo maler e nyim Jehova, omiyo nomede kinde mar dak.
Lakini Mungu akitazama kitabu chako anasema umekuwa mtakatifu kwake. Jinsi Ezekiel alikuwa takatifu mbele ya Mungu, aliongezewa miaka, na leo na mchana Mungu atatazama kitabu cha mtu, anaweza tazama machozi ya mtu, hata kama ni ngumu.
Kawuono kod odiechieng' Nyasaye nyalo ng'iyo bug ng'ato, Nyasaye nyalo ng'iyo pi wang' mar ng'ato. Onyalo wacho ni kata obedo ni tek, to kata kamano aseneni e nyima, aseneno kidewri e mbelena, aseneno kirito wachna, aseneno kirito chikena, aseneno kirito ler mara, aseneno kirito wachna.
Hata hivyo nimekuona mbele yangu, nimeona ukinyenyekea mbele zangu, nimeona ukilinda neno langu, nimeona umelinda sheria zangu, umelinda utakatifu, umelinda neno langu, ndiposa nitarudi nyuma.
Omiyo abiro dok chien. Muma wacho nang'o?
Biblia inasemaje?
Zaburi 119:92.
Dine ok amor ahinya kod chikni, dine alal chieng' cha e sandna. Wiya ok nowil ngang' gi gik mipuonjo.
Ni de ok amor kod chikni,
Singekuwa mbali na sheria zako, ningepotea ile siku.
dinalal chieng' cha. Kawuono aparie chieng' cha nyathi Nyasaye.
Leo nikumbuke ile siku, mtoto wa Mungu, ile siku Mungu alikukomboa, ile siku alikukomboa kwa kifo, ile siku alikushika mkono, ile siku Mungu alikuja, ile siku ulikuwa tasa, ile siku ulikuwa mwizi, ile siku ulikuwa mlevi, ile siku ulikuwa mtego, ile siku ulikuwa msinzi.
Chieng' cha Nyasaye nowari. Chieng' cha Nyasaye nogoli e tho. Chieng' cha Nyasaye nomako badi. Chieng' cha Nyasaye nobironi. Chieng' cha ne in lur. Chieng' cha ne in jakuo. Chieng' cha ne in jamer. Chieng' cha ne in janjaga. Chieng' cha ne in jachode. To Nyasaye nobiro chieng' cha.
Na Mungu alikuja hiyo siku.
Daudi oywak ne Nyasaye.
Daudi analia Mungu, anasema Mungu kwamba ile siku Mungu, kama sio sheria zako ningekufa.
Owacho ni Nyasaye niya, ni chieng' cha Nyasaye kane ok mana chikni, ne natho. Kawuono kod odiechieng' ng'ato nyalo dok e ngimane.
Na leo na mchana mtu anaweza jirudia akumbuke ile siku, ile siku alibaki peke yake, siku hakuwa na uwezo, siku angeweza kuongea, siku ilikuwa kifuta ambao mume
Oparie chieng' cha, chieng' mane odong' kende, chieng' mane onge nyalo, chieng' mane ok onyal wuoyo, chieng' mane nie otanda mar tho, chieng' ma dichuo noweyi, chieng'
Ile siku ulichapwa, ile siku ulifukuzwa mume, ile siku ulilewa, ile siku ulishikwa, ile siku ulifungiwa nyumba, ile siku uliteswa, ile siku mtu anaweza kumbuka na useme kama sio sheria za Mungu ningekufa.
Manochwadi kiriembi. Dichuo chieng' manoriembi e tich. Dichuo chieng' manimercha. Dichuo chieng' manomaki. Dichuo chieng' manolori lor. Dichuo chieng' manisandi. Chieng' cha ng'ato nyalo paro. Inyalo wacho gi chunyi niya, ni kok mana chik Nyasaye. Chieng' cha ne atho. Chieng' cha ne atho.
Ile siku ningekufa.
Kawuono kod onyango.
Usiku na mchana.
Nitiere wach mosebiro.
Nani amekuja?
Mobiro kod Yesu ja Nazareth.
Amekuja Yesu.
Bende onyalo biro e od ng'ato.
Anaweza kuja kwa mtu.
Ng'at ma jawasigu osesando.
Leo ndio amenitesa, lakini
Ng'at ma chieng' cha osesando. Ng'at ma chieng' cha osesando.
ile siku alisema leo na mchana kunaye mwanamke, ile siku ilimchapwa, kunaye mtu ile siku alikuwa tasa, kunaye mtu ile siku hakuwa na chakula, kunaye mtu ile siku mumewe alimpiga.
Kawuono kod onyango. Nitiere dhako moro ma chieng' cha nochwade. Nitiere dhako moro ma chieng' cha ne en luth. Nitiere dhako moro ma chieng' cha ne onge chiemo. Nitiere dhako moro ma chieng' cha chuore nochwado. Kawuono kod onyango.
Leo na mchana kuna mume ile siku alifukuzwa kazi.
Nitiere dichuo moro ma chieng' cha noriembe tich. Kawuono kod onyango.
Leo na mchana kuna mume ile siku mke alimwacha.
Nitiere dichuo moro ma chieng' cha dhako noweyo. Kawuono kod onyango.
Leo na mchana kuna mume ile siku alipoteza.
Nitiere dichuo moro ma chieng' cha jonyuolne notho. Kawuono kod onyango. Nitiere kijana moro ma chieng' cha nomadho njaga.
Siku ile, ile siku, ile siku alikuwa anavuta bangi.
Kawuono kod onyango.
Leo na asubuhi, siku moja, ile siku alikosa kazi.
Nitiere dichuo moro ma chieng' cha nokoso tich. To wantiere kod Yesu.
Siku Yesu Mnazareti amekuja, ile siku amekuja kwa yule mwanamke, anakumbuka ile siku.
Yesu ma ja-Nazareth osebiro dichuo moro ma chieng' cha lawo. Osebiro dichuo moro maparo chieng' cha. Kawuono kod onyango.
Leo na mchana kuna ile siku ambayo imemfuata.
Nitiere chieng' cha mosebedo kaluwo ng'ato. Daudi wacho niya, ni kok chike ni Jehova, to chieng' cha ne datho.
Akasema hivi, kama sio sheria zako, ile siku ningekufa.
Kawuono chieng' cha ne ditho.
Sile siku ungekufa.
Dhako chieng' cha ne ditho.
Ungekufa siku ile.
Chieng' manoyudi ka chode, chieng' cha ne ditho.
Yesu unasema ungekufa.
Chieng' manoyudi e kuo, chieng' cha ne ditho.
Siku ile ingekuja, ungekufa.
Chieng' manomaki gi njaga, chieng' cha ne ditho.
Kitu ambayo unashika ungekufa.
Chieng' manoriembi e tich, chieng' cha ne ditho.
Siku ile ukufukuzwa, ungekufa.
Chieng' ma dichuo noriembe e tich, chieng' cha ne ditho.
Mwanaume anafukuzwa, ungekufa.
Chieng' manisandi, chieng' cha ne ditho.
Ile uliteswa, ungekufa.
Chieng' manoteri e jela, chieng' cha ne ditho.
Ulipelekwa jela, siku hiyo ungekufa.
Chieng' manoyanyi ni luor, chieng' cha ne ditho.
Ulifukuzwa, ungekufa.
Wantiere kod wach mar Yesu, wach mar Yesu ma ja-Nazareth osebiro kod onyango.
Ungekaa neno la Yesu, neno la Nazareti.
Odwa donjo ni dhako moro maparo chieng' cha mare.
Amekuja mchana, amekuja kwa mwanamke. Unakumbuka ile siku ambayo ulikumbuka ikatendeka.
Ang'o mane otimore chieng' cha? Ang'o mane otimore chieng' cha? Chieng' cha ang'o mane otimore?
Nini ilitendeka?
Chieng' cha ang'o mane otimore?
Nini ilitendeka?
Nitiere Yesu ja-Nazareth osebiro mar waro dhako, osebiro mar waro dichuo, osebiro mar konyo dhako.
Yesu Nazareti amekuja ili akuokoe, amekuja kuokoa mwanaume, amekuja kwa mwanaume.
Chieng' cha Abiathar ne tho, chieng' cha Abiathar ne tho.
Siku ile Petro alikuwa anakufa, angekufa.
To kata kamano, marito chike Nyasaye, mar Paulo nowacho niya, kawuono ok ibi tho, ibiro dok adoka kingima.
Hata hivyo akilinda sheria ya Mungu, Mungu akasema leo hutakufa, utarudi ukiwa mzima.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Isebedo kirito chik Wuoro, nirito chik Nyasaye.
Umelinda sheria ya Mungu, umelinda sheria ya Mungu.
Kawuono dhako irito chik Nyasaye.
Ukilinda sheria, neno ambayo Mungu amekuja anatoa ile siku, anatoa vitu kwako.
Wach ma Nyasaye osebiro mar kolo chieng' cha kuomi. Nitiere jomoko kae ma chieng' cha margi nosebedo ndulme manomako nyithindgi.
Unasema amekuwa kifafa, anashika watoto wake, haki yao, akakuwa mabudu, wakaingia kwa manyumba yao, akaingia mchana.
Chieng' cha margi nobedo juogi manodonjo e utegi. Kawuono kod onyango nitiere wach mobiro.
Kuna neno imekuja inasema siku ile, unakumbuka ile siku, unakumbuka ile siku, unakumbuka ile siku kile ulishikwa, unakumbuka ile siku haukuwa na tumaini, unakumbuka ile siku saa hizi unakumbuka ile siku ulikuwa unakumbuka wapi?
Apenjo niya, chieng' cha be iparo chieng' cha? Chak iparo chieng' cha? Chak iparo chieng' cha? Chieng' manomaki. Chak iparo chieng' cha? Chieng' mane onge gedo. Iparo chieng' cha? Chieng' ma nyathi ne sandi. Dhako iparo chieng' cha? Chieng' ma dichuo notamre warruok. Dhako iparo chieng' cha?
Unakumbuka ile siku neno ilikuwa ngumu, unakumbuka ile siku ulifukuzwa, unakumbuka ile siku ulisikia neno ukimwi imekushika, unakumbuka hiyo siku ni Yesu, unakumbuka hiyo siku Kristo, unakumbuka hiyo siku neno ilikuwa ngumu, unakumbuka wakati njaa ilikuwa inakuuma, unakumbuka pesa ikukua, unakumbuka wakati ulifukuzwa, unakumbuka wakati ukuwa na uwezo, unakumbuka Yesu Nazareti, Yesu Nazareti, Yesu Nazareti amekuja mchana ili mwanaume amekuja mchana ili asaidie mwanamke, amekuja mchana asaidie nyumba, amekuja mchana ili atendie msichana, amekuja mchana ili asaidie mtoto, amekuja mchana ili asaidie nyumba.
Chieng' ma weche ne tek. Dichuo iparo chieng' cha? Chieng' manoriembi e tich. Dichuo iparo chieng' cha? Chieng' mane iyudo wach niya, nokimi omaki. Iparo dichuo cha chieng' cha? Nyathini osiptal mar tuo. Iparo chieng' cha? Nyathine kendo aribidie Be iparo chieng' cha? Chieng' mane weche tek. Be iparo chieng' cha? Chieng' ma kech ne kayi. Be iparo chieng' cha? Chieng' ma pesa ne onge. Be iparo chieng' cha? Chieng' ma nyithindo noriemb e skul. Be iparo chieng' cha? Chieng' mane onge jalo. Be iparo chieng' cha? Yesu ma ja-Nazareth. Yesu ma ja-Nazareth. Yesu ma ja-Nazareth. Osebiro konyango mar konyo dichuo moro. Osebiro kod onyango mar konyo dhako moro. Osebiro kod onyango mar konyo ot moro. Osebiro kod onyango mar konyo nyathi moro. Osebiro kod onyango mar chango nyathi moro. Osebiro kod onyango mar chango ot moro. Yesu ma ja-Nazareth.
Wewe Yesu Nazareti, Yesu Nazareti, Yesu Mnyakui amekuja leo, amekuja leo ili atende mwema,
Yesu ma nyakwar Daudi. Yesu ma nyakwar Daudi. Osebiro kawuono. Osebiro kawuono mar timo maber. Osebiro kawuono.
Amekuja leo atoe mapepo.
Golo jochiende. Osebiro kawuono.
Amekuja leo ainue nyumba.
Chango udi. Osebiro kawuono.
Amekuja leo ili apate mwanamke.
Waro dhako. Osebiro kawuono.
Leo hii huyu mwanaume amekuja leo ili aponye wagonjwa.
Mar waro dichuo. Osebiro kawuono. Mar chango jotuo. Osebiro kawuono.
Amekuja leo ili asaidie watoto.
Konyo nyithindo. Osebiro kawuono.
Amekuja leo.
Ma Yesu.
Huyu ndio Yesu ambaye naongea juu yake.
Awuoyo kuome. Isaya wacho niya.
Isaya anasema nani anatoka Bosra?
Aneno kowuok Bosra. Kawuono kod onyango.
Leo mchana ametoka Bosra, anaingia kwa mchana.
Osewuok Bosra. Odonjo ne dhako moro. Dhako man kod chandruok.
Mwanamke alikula shida, anasema Yesu, anasema leo Yesu akikuja, nakumbuka ile siku ambayo nilikuwa nimekwama, nisikuwa na pesa.
Yesu chwari gi Owacho kawuono. Ka Yesu obiro. Aparo chieng' cha. Nyasaye noriemba. Ne aonge kod pesa. Yesu ma ja-Nazareth.
Yesu Mnazareti alikuwa kwake, na leo mchana narudi kwa Yesu.
Nadok ire. Kawuono kod onyango. Adwaro nadok kuom Yesu. Wacho ni Yesu niya.
Sema Yesu, nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu, naye nifukuza.
An ema adong' kenda. Aonge nyalo. Ng'ane moriemba. Ng'ane moweya. To Yesu kawuono.
Nasema huyu Yesu ukikuja, umekuja, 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 amekuja, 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 iwinjori ratego.
Kisebiro. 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 Hallelujah.
In e lwanda mosiko manyaka chieng'. Erokamano ratego, erokamano lwanda mosiko. Jabiro, sani jabiro, ka weche tek lwanda. Ibiro ne jogi, ka weche tek lwanda. Itimo oganda moyie kuomi. Yesu ngima. Iwinjori jakwa Daudi. Osana loyo. Iloyo Yesu. Iloyo Yesu. Lwanda yo. Osana ngima. Osana teko. Iwinjori. Yesu winjori.
Asante Yesu. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Wadwa lamo Nyasaye.
Tunataka tuombe Mungu wetu,
Awinjo ka pod Nyasaye nitie.
maana tunajihisi kama bado Mungu yuko.
Nyasaye ma winjo ka wuoyo kodwa.
Mungu ambaye tulisikia kama inanena nasi.
En e Nyasaye mong'e Chandruogi.
Ni Mungu ambaye anatambua shida zako.
Kendo ong'eyo kata kapok ipimo ne dhano wadu.
Anajua hata kabla hujamwambia mwenzako.
Nyasaye nitiere pawni.
Mungu yuko kwenye kiwanja hiki.
Donge dwayude kata ng'ama tuo.
Je, kama tunaweza kupatikana mtu mmoja tu kwa kiwanja?
Nikech Yesu dwa chango dhako moro.
Maanake Yesu anataka kuponya mwanamke mmoja.
Donge dwayude ng'ama nigi chandruok.
Tunaweza pata mtu mwenye ako na shida,
Kata madwaro mondo Roho Maler opong'e.
hata kama yule anataka Roho Mtakatifu mjae.
Muma wacho
Maandiko inasema
ka Yesu nowuotho,
wakati Yesu alitembea,
to owuotho mochopo Jerusalem.
akatembea hadi Yerusalemu,
Oyudo nyathi punda kotwe.
akapata mtoto wa punda kama amefungwa,
To oyudo ka punda oting'o misigo.
akapata kama punda amebeba mzigo.
Muma wacho ni Yesu noidho kanyo.
Andiko inasema ya kwamba Yesu alimpanda punda,
Muma wacho ni dala duto te nosakni.
ya kwamba kila boma ilitetemeka.
Ka Yesu donjo Jerusalem,
Yesu alipofika Yerusalemu,
ne owacho niya,
alisema ya kwamba
mae dala machalo nade ni?
hii ni boma aina gani?
Ka Jehova nobironi,
Wakati Jehova alipokujia,
sama ne Jehova biro ne ok ing'eyo.
wakati Jehova alipokuja au kutambua, huenda hii shida yako hii
Samoro chandruogi ni ema Yesu dwa loyo ni kawuono.
ndiyo Yesu anataka kukushindania leo.
Samoro chandruok mikale
Huenda ile mapito unayopitia,
ma jomoko oseng'iyogo,
huenda watu wamekuzoea naye,
kata ji osechakigo nying.
ama watu wamekutaja nayo jina.
Gimonya wanyalo wacho niya,
Tunasema ya kwamba
dhako ma jakwechone
yule bibi muhabaji
ji nyalo miye nyaka nying
amepata hadi jina,
mar wach ni dhako ma jawuoro.
wasema ya kwamba huyu ni mchokozi mchawi,
Ji nyalo nyaka miye nyaka nying.
huyu watu wanaweza kutaja majina.
Yesu to ng'eyo.
Yesu naye anatambua
E pawne pod awinjo ka liet.
kwa kiwanja bado na jinsi moto,
Nikech Yesu dwa konyo dhako moro.
maana Yesu anataka kuponya mtu mmoja.
E pawne awinjo ka Yesu nitie.
Kwenye kiwanja kuna Yesu,
Ojating' misigo motamo ng'ato.
yeye anafanya mambo ambayo inafanya mtu, anatoa mizigo ya kwenyu
Obed misigo mar dalau ma ji nochakigo.
ambayo watu walimtaja nayo.
Yesu wacho niya, joma ong'ang'ore mapek
Yesu anasema wale waliojibeba na mizigo mzito, njooni niwapumzishe.
bi mondo amiu yweyo. Yesu e kama ji yweye.
Yesu ndio mahali pa kupumzika.
Oganda moko yweyo e kong'o,
Wale ambao hawakupumzika kwenye pombe, wale ambao hawajaambiwa na pombe,
to kong'o pok okonyogi. Oganda moko yweyo ka juoke,
wale hawajapumzika kwenye uganga,
to ka juoke pok orasogi.
manake hawajarehemiwa.
Jomoko dhi nyaka ka jolamo,
Wengi ambaye kwenye maombi
kowacho ni jalamo niya,
anamwambia muombaji ya kwamba watu wananing'ang'ania, leo tuko na Yesu, yeye anabadilisha.
anyuola lawa, kawuono wan gi Yesu, okel kama loka. Ka jochien onene, jochien tetni.
Wapepo wakimuona, mapepo yanatetemeka.
Chieng' moro chomo kamoro, owacho ni piny jo-Gerasi,
Alipofika mahali, anamwambia kule Gerasi, anamwambia, anapatia mwanamume mmoja aliishi kwenye kaburi.
to oyudo dichuo moro odak e liete mar jomotho. Muma wacho niya, sama Yesu nonene,
Andiko inasema ndipo Yesu alipomtazama
to jajajang'ano biro piyo piyo.
alikuja haraka haraka, anamwambia Yesu,
Owacho ni Yesu, ilaro ang'o kodwa?
unaning'ang'ania kwa nini?
Ibiro mondo itiekwa?
Unakuja utugharimu kwa nini?
Ang'o milaro kodwa?
Unatung'ang'ania, unatupiga kwa nini?
Ang'o milaro kodwa? In e Mesia.
Anasema leo hii iwe ni mwanamke mmoja ambaye aliwekewa mzigo, leo Yesu analeta matumaini.
Kawuono kata madhako moro ma chuore dwa fundone, kawuono Yesu onyalo duoko geno. Obed dhako moro ochiemo koywak, owacho niya, nyuol otimo tere kasara.
Awe mwanamke analia kama anakula, anasema alikuwa anaona kama ni hasara.
Kawuono Yesu nitie.
Leo Yesu yuko.
Wadwa konyo ng'ato lamo.
Nataka tusaidie mtu kwa maombi, hata ukiwa pale kuna kitu unatazama, kiwanja bado ni vyema.
Kata ibed kae, nitie gimineno. Pawni pod ber. Kadwa yud ji ariyo, joma oseneno chandruogi, kendo joma pod ber ber.
Kama tunaweza pata mtu wawili, wale wameona shida zao, wale ambao wanaona mazuri mabaya, watu wanaweza ongea na Mungu anakujua.
Dhano nyalo wuoyo, kendo Nyasaye to ong'eyi, kendo jachien bende ong'e kama iaye.
Tena pepo anatambua mahali unatoka.
Wadwa lamo ne ng'ato Nyasaye, kata obed ng'ama onge tich, kata ng'ama nigi chandruok, ochako ohala to ohala podho, kendo ji osenyiere.
Nataka tuombee mtu mmoja Mungu, hata kama mtu ana kazi, hata mtu ako na shida, ameanza biashara inaanguka, watu wakamchekelea.
Ka dibede ng'ato madwaro Roho Maler, e pawni wadwa lamoni.
Kama kutakuwa na mtu anataka Roho Mtakatifu kwa kiwango, tunataka kukuombea.
Kata
Hata ikiwa ni mgonjwa ambaye matumaini yake imepotea, iwe ni mtoto ambaye anasumbua mzazi, tuko na Yesu mwenye nguvu.
Ma geno ne mar orumo. Obed kaka ng'ama nyathine chando. Wan gi Yesu ng'ama ratego. Muma wacho e Muma.
Andiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya,
E Muma mar Isaya. Isaya 49.
Isaya 49,
Ka ng'ama ratego omako ng'ato kama.
wakati mtu hodari amekushika mtu hivi, ni nani atakayemkomboa?
Ere ng'ama nyalo reso ng'ano? E lwet ng'ama kiny moloye.
Kwa mkono ya mwenye nguvu.
Yesu nitie.
Yesu yuko.
Wadwa malo.
Tunataka tuinuke juu, nataka tusaidie wenzetu, hata kama hakuna, haina shida tu, maana yake Mungu yuko.
Wadwa konyo jowadwa. Kata ka onge. Ber abere. Nikech Nyasaye nitie. Erokamano.
Haleluya, asante Yesu.
Wasemiyo nyingi duong'. Erokamano ratego. Erokamano japuonj. Wacho Nyasaye mangima. Wacho ni onge gima tek manyalo tamo.
Inemirama, Nataka wana inemirama, inemirama,
Erokamano Yesu.